Hassan Mwakinyo, umekuja kuangalia pambano ambalo kesho itakwenda kupigana na umekuja kwenye uzito kumwangalia mdogo wako. Unaonaje pambano la kesho?
Binafsi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na nimshukuru sana promoter wetu Mazola kwa kutupa platform kama hii ambayo wakati wa nyuma ilivyokuwepo kwa uchanga wake iliweza kutusaidia sisi kufika hapa, na kwa ukubwa kadri ya siku inavyozidi kuendelea inazidi kutengeneza mabingwa wengine. Lakini pia kesho tutaona sura nyingi ngeni katika mchezo wa boxing, na wote ni kwa sababu wamekuwa inspired, kwa sababu wameona nyumbani kuna mtu anafanya kitu. Kwa mimi niko hapa kwa ajili ya kusupport ndugu zangu na naamini maandalizi yao pamoja wakishirikiana na mimi, kwa sababu nawajua ndugu zangu walivyo. Unaona bwana, najua changamoto zangu zinapokuwa katika mazoezi. Kwa mimi na imani kesho watafanya vizuri kuanzia buti ya kwanza mpaka ya mwisho.
Mechi ya kwanza imeonekana ni ngumu. Bondia ambaye anakwenda kupigana na Mtango ni bondia ambaye alishapigana na Kamote ambaye ni kaka yake Mtango.
Ndio.
Unazungumziaje ile pambano?
Kamote ni bondia mzuri, lakini sasa Kamote ana family, unaona? Katika watu ambao mimi wameni-inspire katika boxing, ambao wamenifanya ngumi niione tamu ni Kamote. Unaona? Naheshimu sana uwezo wake. Kwa hiyo naweza kusema pengine kulikuwa na tatizo aidha kiakili hakuwa tayari, mwili ulikubali kupigana lakini akili yake haikuwa tayari kwa pambano, ndo baadaye akaja akapoteza fight. Lakini naamini kama ambacho kimetokea kwa Kamote na ikawa ni majuto kwake, ndicho kitakachotokea kwa yule mtoto kesho, kwa sababu naamini timu yangu watu wamejiandaa vizuri na naamini uwezo wao.
Mcheza poa utunzwa mzee, au sio bwana? Inaonekana unapendeza na watu wa nyumbani.
Yani kesho watu wapo na wataona, na hakuna mtu kutunzwa, atapigwa mtu atalala clear na watu wataona. Hilo liko ndani ya uwezo kabisa yani.
Sawa, pia tumeona kuna pambano lako pia ambalo linakuja. Vipi, tarehe imeshapangwa ama ikoje?
Tarehe imeshapangwa katika timu, lakini nje ya timu bado haijazungumzika. Kwa hiyo ni pambano la ubingwa litakuwa na bondia anatafutwa wa renki ambayo inaendana sawa na mimi. Kwa hiyo itakachokuwa chochote tutakuwa tunapeana feedback, lakini mwezi ni wa 11.
Sisi pekee anachezeka Bongo ama unaenda huko?
Yani ilikuwa ni niende huko, lakini kwa sababu hawajaruhusu michezo kwao, kwa hiyo mapromota wao watashirikiana na mapromota wetu, pambano litakuwa Dar es Salaam.
Sawa, kuna mashabiki zako wengi ambao wamekuja, wameona kuna situation ilitokea pale. Unaweza kuingilia ni kitu gani ambacho kilisababisha mkawa mmekumbatiana kihisia sana?
Mimi naamini ilikuwa kama surprise. Unaona, sitaki kuongelea sana, lakini ilikuwa kama surprise kwa ule namna ya kukutana kwetu. Kwa hiyo ndio ilipelekea hivyo.
Sasa Kiduku ameongea sana kuhusiana na kutaka mchezo endelee. Waambie kidogo mashabiki zako kuhusiana na Kiduku.
Mimi bwana nashukuru sana ndugu zangu wa Tanga, nashukuru ndugu zangu wa Tanzania wote, nashukuru watu wote wanaonisupport, najivunia hilo. Mimi Mswahili, sawa bwana? Kitu ninachopenda kusema, biriani na ugali hata vyote vikiwa vinauzwa 700 haviwezi kuwa na ladha sawa. Kwa hiyo ni hayo tu ndugu zangu.
Asante sana bro.
Asante sana.
Hapo tumalize bana. Tumekuona pia ukiwa ukiposti kama kuna mkataba umeshaupata katika timu ya Mayweather. Vipi harakati zimeenda vipi na je, kama mkataba ulisaini ama ni aje?
Kwa sasa tuongelee pambano lililotuleta ndugu zetu. Naona kila kitu kitakuja na wakati wake, au sio bwana? Sana love.
Asante kwa muda wako.
Nashukuru sana.